Mtazamaji, mwenyekiti wa UDA katika kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa James Mbogo na viongozi wengine wengi wa eneo hilo wameanza kumwasi Rais William Ruto kabla ya uchaguzi uliopangwa kufanyika Januari tarehe 8, ambapo inasemekana amemuunga mkono mgombeaji ambaye hakuwa maarufu na kumwacha mtu ambaye alikuwa akiratibu kila kitu wakati wa uchaguzi kipindi cha kampeni. Kulingana na ripoti ya Nation Media mnamo Jumanne, viongozi hao wanasemekana kuapa kumkatisha tamaa kumradhi Mheshimiwa Alice Wahome ambaye anasemekana kuunga mkono mabadiliko ya Njuguna kwenye mini poll ijayo. Wakati huo huo, James Mbogo aliendelea kukiri kuwa wimbi la kisiasa la UDA ambalo lilishuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya limepungua hatua kwa hatua baada ya viongozi waliochaguliwa kumradhi kukosa kutimiza ahadi zao za kampeni. Nikirejelea taarifa hiyo, wimbi la UDA linafifia huku uhalisia unavyodhihirisha kwa kuwa ahadi ambazo Daktari William Samoei Ruto alikuwa ametoa katika siku 100 za kwanza bado hazijatimizwa. Mbogo aliweza kusema hata kama mbunge asiyejulikana aliongeza kuwa wanataka kutoa onyo kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Nikiweza kurejelea nukuu la jarida hilo la Nation Media kama unavyotazama kwenye skrini yako, iliweza kunukuu na kusema Mr. James Mbogo said the UDA wave is waning as reality sets in that the promises that Dr. William Samoei Ruto had made in the first 100 days are yet to be realized. Hayo ndiyo maneno au taarifa niliyoweza kukuandalia sasa hivi ambayo imeweza kuchapishwa na jarida la Nation. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na taarifa hizi?